Mkoa wa Mwanza unatarajia kutoa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi kwa zaidi ya wasichana 31,291 wenye umri chini ya miaka 14 katika kampeni inayoanza Aprili 23 hadi 30. Akizungumza wakati wa mafunzo maalumu kwa wadau jijini Mwanza jana, mratibu wa chanjo mkoa wa Mwanza Amos Kiteleja amesema zoezi hilo pia litahusisha utoaji wa chanjo ya kuzuia polio kwa watoto wenye umri kuanzia wiki 16. Mkurugenzi wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu kituo cha Mwanza, John Changalucha, amesema mkoa huo ni kati ya mikoa chini yenye wanawake wengi wenye tatizo la ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi kutokana na wengi kuugua ugonjwa wa kichocho.
Mengine ambayo yanaweza kuwa yanachangia katika kuwa na saratani kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, kanda ya Ziwa vile vile kichocho ni kingi sana ukilinganisha na sehemu zingine za Tanzania. Kwa hiyo kunaweza kuwa na magonjwa mengine ambayo yanachangia.
Naye kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Silasi Wambura aliwaomba wakazi wa mkoa huo kuondoa imani potofu kuhusu chanjo hiyo na kuwapeleka watoto wao kupata chanjo.
Ya siku hii ni maalum kwetu kwa sababu tumeamua kuwaita wadau wa chanjo katika mkoa wetu wa Mwanza ili kuweza kupeana uelewa wa msingi wa chanjo hii mpya ya kizazi ya kuzuia saratani ya kizazi cha shingo la kizazi tunakwenda kuitoa kwa mabinti wenye umri wa miaka 14, ambayo kimkoa tutaizindua tarehe 23 pale hospitali yetu ya wilaya Nyamagana ambayo iko katika jiji letu la Mwanza. Na hii na uzinduzi utafanyika na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa John Mongella. Baada ya hapo hii chanjo itaanza kutolewa mpaka tarehe 30 katika vituo vyetu vya kutolea huduma, na chanjo hii itatolewa vile vile kwenye mashule, hasa mashule ambayo yako mbali na vituo vya kutolea huduma, ili kuweza kuwapata watoto hawa ili waweze kuchanjwa. Chanjo hii ni muhimu sana kwa sababu imeshafanyiwa utafiti na kudhibitika kwamba ina uwezo wa kuzuia saratani ya shingo la kizazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwapa chanjo mabinti hawa tutakuwa tumepunguza karibia 50% ya tatizo la saratani ambalo linawapata kina mama. Mimi ni waombe wa Tanzania na wananchi kwa ujumla kwamba wawaruhusu mabinti hawa wenye umri wa miaka 14 waweze kupata chanjo hii inayozuia saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu chanjo hii imefanyiwa utafiti na imedhibitika kwamba haina madhara yoyote ya kiafya kwenye mwili wa binadamu. Lakini pia imeshafanyiwa jaribio. Mkoa wetu wa Arusha ulianza kuitoa chanjo hii kuanzia mwaka 2014 mpaka sasa. Kwa hiyo kwa wale wote waliopata chanjo hii haijawahi kutokea, haijawahi kuripotiwa mtoto yote ambaye amepata madhara kutokana na chanjo hii.
Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, pamoja na kuwapongeza wadau wa chanjo mkoani humo kwa kufanikisha kwa asilimia 99.8, lakini pia aliwataka viongozi kuhakikisha wanatoa elimu kwa wananchi kujiunga na bima ya afya.
Tunazofanya, lazima viongozi turudi kwenye ngazi zote tukahamasisha wananchi wetu kuingia kwenye bima ya afya. Pamoja na kwamba bima ya afya inawasaidia sana wananchi wetu, lakini inachangia sana kwenye kuboresha utoaji huduma kwenye maeneo haswa ngazi za halmashauri. Lakini kumekuwa na intervention zingine. Tumeona upatikanaji wa fedha na ufadhili ule kupitia RBF. Tumejengewa uwezo mkubwa sana kwenye ngazi zetu za halmashauri. Leo motisha ni kubwa sana kwa watoa huduma kwa kutegemea performance ya eneo husika. Kwa hiyo leo watoa huduma hawana kisingizio kikubwa, na kwenye rating yetu kwenye vituo takriban 250 na nafikiri zaidi ya asilimia 98 vimefanyiwa rating.
Kwa mkoa wa Mwanza, hafla ya uzinduzi wa kampeni hiyo ya kitaifa itafanyika katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana, Butimba.